Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam, Kiduma Mageni, ametoa wito kwa wadau mbalimbali wa elimu kujitolea madawati kwenye shule zilizo karibu nao, kwani bado kuna uhitaji mkubwa wa madawati mashuleni. Mageni ameyasema hayo leo alipokuwa akihutubia mamia ya wanafunzi waliohudhuria kwenye tamasha la tatu la mpango mkakati wa Mnazi Mkinda lililofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Madawati bado ni tatizo. Nimesikia wadau wa sekta binafsi wengi sana Ilala wanajitolea. Ubunifu mwingine umetokea, tamasha la Mswahili kupitia Mnazi Mkinda. Nimeambiwa mmepata madawati 1173. Hongereni sana. Kwa vyovyote vile upungufu unapungua. Natoa wito kwa washirika wote wa maendeleo, hasa sekta binafsi, kuendelea kujishirikisha hasa katika swala la upatikanaji wa madawati kwa watoto wetu.
Mbali na hilo, afisa tawala huyo amesema tamasha la Mnazi Mkinda limechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza viwango vya ufaulu kwa wanafunzi.
Tamasha la Mnazi Mkinda sisi mkoani tunaliuianisha na mafanikio ya kitaaluma ya manispaa ya Ilala, hasa tukiangalia mabadiliko yanayotokea, mabadiliko makubwa. Niwaambie kitu, mwaka jana 2014, mwaka juzi 2013, shule ya kwanza kwa mkoa kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ilitoka manispaa ya Ilala, ya kwanza kwa shule zote 500 na kitu zilizofanya mtihani.
Mageni ameuelezea mpango mkakati huo wa Mnazi Mkinda kama chombo cha kuwaweka walimu na wanafunzi pamoja.
Kitu hiki ni kizuri kwa vyovyote vile, ndicho kichocheo kikubwa kinawafanya vijana wasome kwa bidii, wamesema wenyewe, kinawafungulia njia ya kushirikiana vyema na walimu wao.
Naye afisa elimu wa manispaa ya Ilala Elizabeth Thomas akimkaribisha mgeni rasmi kutoa hotuba yake, amesema idadi ya wanafunzi wasiojua kusoma na kuandika imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya kuanza kwa mpango huo.
Mwaka 2012 tulikuwa tuna jumla ya wanafunzi ambao tunaamini walikuwa hawakuweza kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu 519 kati ya wanafunzi 19,000 waliofanya mtihani mwaka ule. Lakini kwa mwaka 2014 ni wanafunzi 19 tu walikuwa hawakuweza kumudu stadi za KK. Hivyo basi tumeona kwamba kulikuwa na mafanikio makubwa kupitia mpango wetu huu, umetuwezesha kupunguza idadi ya wanafunzi watoro na wasiojua kusoma na kuandika.
Peter Edson, Mwananchi Digital.